Kula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Una furaha, umesharudi shule na sasa tumewapatia pa kukaa na mama yenu. Umeshamsamehe mama kabisa kabisa?
Ndio.
Ehe, tuambie nini wale waliotusaidia tukapata hivi vitu. Mbona hata wewe shogangu huwezi kuongea? Eh? Vero,
Shasahau.
umesahau watu ambao tunawaomba watusaidie Vero? Naona natengeneza taswira ya kulia.
Hamna.
Mna tatizo gani? Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana mami.
Sasa mkae na mama, muwe na adabu kwa mama. Sawa eh?
Ndio mami.
Mumsamee mama.
Ndio mami.
Sawa eh?
Ndio mami.
Msiwe mnakuwa na kiburi.
Ndio mami.
Msiwe mnarudia rudia kumwambia ulitukimbia, ulitukimbia, sawa?
Ndio mami.
Si mmeshamsamehe kimeisha kabisa.
Ndio mami.
Napenda niwashukuru sana wale ambao tunashirikiana kuendelea kuokoa familia ambazo zinakuwa zina shida hapa na pale. Na niko na Mama Vero na sasa ni amebadilika. Kwa sababu nilipomwomba bibi aende akakaa naye kule kwake, kwa sababu kule kwa bibi ni pakubwa. Bibi akaonyesha, bibi sijui, yani bibi tu hakurudi. Bibi alinikimbia. Kwa hiyo nilichokifanya nikaamua kukaa naye nyumbani kwangu nikiwa naendelea kutafuta mahali ambapo wataishi. Kiukweli kwa muda huu ambao nimekaa naye ndani ya wiki ngapi sasa? Wiki tatu. Tumekaa wiki tatu mimi na huyu dada, nimemgundua ni dada mzuri, anafanya kazi vizuri, anajituma. Kwa hiyo yawezekana ile tu ni changamoto ilipita ambayo ni shetani tu anaweza akawa alipita. Kwa sababu kadri ninavyokuwa nakaa naye ni namwagiza wakati mwingine ili nimpime kama atachelewa, lakini pia wakati mwingine anaenda kuripoti mahakamani, anarudi kwa wakati na kazi anafanya. Kwa hiyo nilichokifanya nimemtafutia chumba hiki ni jirani na tunapoishi ili niweze kuwa naendelea kufanya follow up, yani kumfuatilia kadri ya ambavyo atakuwa anaishi na watoto wake. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Na sasa ataendelea kuwa anakuja kusaidiana na bibi pale kituoni kulea watoto. Na wakati anaendelea kusaidiana na bibi, na sisi tutaendelea kusaidiana jinsi ya kuendelea kumsaidia chakula chake yeye na watoto wake. Kwa hiyo akimsaidia bibi, it means tutakuwa tunamlipa kidogo. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tutakuwa tunamlipa ataweza kuwalea watoto wake.
Asante sana mami kwa msaada ulionisaidia. Nilikuwa naona kwamba mimi na makosa kweli na sikufanya kosa kwa kudhania, bali ni shida niliyokuwa nayo. Na ninaomba dada unisamehe kwa yale niliyokukosea yote, na naomba dada sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu akujalie, na pale ulipotoa Mungu akuongezee zaidi ya hapo. Na ninaomba Tanzania wote wanaoniona, naomba mnisamehe kwa kosa nililolifanya, na mimi sikudhania, ila basi ni shetani tu alionipita. Na naahidi sasa hivi nitaishi na watoto wangu vizuri, sitafanya kosa lolote tena.
Na watoto wako sasa wana vifaa vyote vya shule
Ndio, na vifaa vyote vya shule, na ndio naanza kwenda shule.
na wanaanza kwenda shule.
Ndio,
Vero anaendelea na darasa lake la 4, si ndio?
ndio, ndio.
Kwa hiyo unatuahidi nini kuwasimamia watoto na kuhakikisha watoto ni wasafi kama ulivyowakuta, hawajichafui? Nikaja nikakuta watu wako kama watoto wa mtaani, sijui unaniahidi nini hapa?
Nitakuahidi hapo utakuta kama ulivyokuwa unawalea wewe.
Si unamwona Chris hataki kubaki hapa?
Ndio,
Si unamwona namwambia njoo hataki.
ndio,
Kwa hiyo ukifanya tu mistake pam, Huyu amerudi. Si unajua nyumbani ni pale.
Mm.
Yaani atarudi nduki, utamtafuta huko hayupo. Na ukiona amerudi akaja kulalamikia mama amefanya hiki, ametutoroka, ametuacha au amelala nje, hatutaelewana. Tumeelewana mami?
Ndio.
Okay, basi sina la ziada. Huyu ni Mama Vero na amefurahi, amesema ataendelea kuwalea watoto wake kadri ya uwezo wake. Sina mengine, mimi ni wenu Dr. Flora Lauwo, naendelea kuwashukuru zaidi na zaidi na zaidi. Saluti nyingi kwenu.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa.